Wazazi, umekucha na michango ya shuleni. Sasa kama mkuu wa shule, the headmaster, anamwambia mtaaluma wake wa shule kuwa akawaagize wanafunzi kesho walete michango ya 1,000 moja kwa ajili ya uji na past paper, limu zile nyeupe za kufanyia mtihani. Kiingereza nacho nisije nikapimwa suti mchana kweupe. Haya, sasa mtaaluma anafika asembo, anawaambia wanafunzi kuwa kesho mwende mkawaambia wazazi wenu wawape 2,000 mbili kwa ajili ya uji na makaratasi ya kufanyia mtihani, limu paper. Wanafunzi wanasema sawa. Mwanafunzi anafika nyumbani kwa mama yake, anamwambia mama kuwa mwalimu ametuagiza 3,000 kwa ajili ya uji na makaratasi ya kufanyia mtihani. Mama anamwambia usijali, msubiri baba yako akifika tutamwambia. Baba anafika, yupo sebleni anakula chakula cha jioni, anaambiwa na mke wake kuwa mtoto wako ameagizwa shuleni shilingi 5,000 kwa ajili ya uji na limu past paper za kufanyia mtihani. Baba anatoa hiyo 5,000, yaani anawalipa wote kuanzia mke wake, mtoto, mtaaluma na headmaster wa shule. Jamani, popote tuwaombee uzima wanaume wanaohudumia familia zao, hata huko moto wa mbinguni, jamani, wasiende kuchomwa. Tuendelee tu kuvumiliana kama mke wa mlevi, kwa sababu hii haiishi mpaka iishe.